Gentlemen, hit them up with this one.
Ni miaka hivi karibuni tulianza kuona uhusiano rasmi kati ya Asap Rocky pamoja na Rihanna, lakini since way back takriban miaka 8 mpaka 9 wawili hawa tayari walikuwa na ukaribu mkubwa sana upande wa masuala ya fashion na muziki, na kwa mara ya kwanza Rihanna alimshirikisha kwenye kazi yake inaitwa Love It Remix. Asap Rocky alihusu ndani, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2012. Haikuishi hapo, pia Asap Rocky akamchukua Rihanna kama video vixen kwenye single yake inaitwa Fashion Killer. So ukaribu ukaendelea. Kuna baadhi ya tour ambazo Rihanna alikuwa akizifanya na kumchukua Asap Rocky kama moja kati ya guest artist kwenye tour zake za kimuziki. Wakahusu pia upande wa masuala ya fashion, na kipindi ambacho msanii Rihanna alikuwa akihusu penzini na yule jamaa tajiri wa Kiarabu, ilitajwa pia Asap Rocky tayari alikuwa na mahusiano ya kimapenzi kwa siri, lakini kwa baadaye baada ya Rihanna kuachana na yule Mwarabu ndipo akawa penzini na Asap Rocky ambao mpaka sasa wanategemea kupata mtoto wa kwanza tangu kwenye mahusiano. Na Asap Rocky kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram tayari amekwisha kutangaza ujio wa kazi yake mpya, na hii ni kazi ambayo wengi wanadhani huenda kwa mara nyingine Rihanna akahusu ndani kama video vixen ama akawa ameshirikishwa. Na anticipation hii imekuwa ni kubwa sana kutokana na takriban miaka 6 Rihanna hajaachia kazi yoyote, so inatajwa huenda hii ni kazi ambayo akawa ameshiriki kama video vixen ama kuhusu moja kwa moja kama msanii. Na kwenye teaser hii ambayo Asap Rocky kwenye ukurasa wake wa Instagram ameiachia, kuna baadhi ya matukio mengi ambayo yanaonekana humo ndani na Rihanna akionekana moja kwa moja. So inatoka hii leo Mei 5 mwaka wa 2022, na hii ni cover ambayo inamuonesha Asap Rocky pamoja na Rihanna mwenyewe, licha kwamba aliposti na kuifuta, lakini tayari imeshanaswa, na kinachosubiriwa kwa hamu ni kuiona kazi hii kama Rihanna atahusu kama msanii ama kama video vixen, na title ya ngoma inaitwa A Ghetto Love Tale. So kwenye engo ya muziki Asap Rocky anakuja na kazi hii akiwa na Rihanna. Hii hapa ni SNS Mini Jam.